Kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini, Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amesema kuwa serikali ya kaunti inaendelea kujenga upya daraja zote ili kuhakikisha kuwa ziko katika hali nzuri kabla ya mashule kufunguliwa.
Zile bridge zote tunataka by the time watoto wanaenda shule ambao ni next week, at least tuanze kuona mambo iko kwa ground iko sawa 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 sawa. Tutazidi kurudi kuhakikisha mko sawa, pia madawa.
Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria akidokeza kuwa kwa usaidizi wa wafadhili watahakikisha kuwa wamepata suluhisho la kudumu ili kuhakikisha kuwa jambo lile halijirudii kila mwaka.
Tutaungana tuongee na wafadhili pamoja, NYS na county government, tuhakikishe kwamba mambo ya drainage, mambo ya bridges, ikiwe huu ndio msimu ya mwisho tunakuja hapa kwa sababu ya mafuriko.
Katika kaunti ya Embu, kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo amesema kuwa watu watano wamefariki baada ya kusombwa na maji. Kati ya waliofariki wawili wanatokea eneo la Evurore, wawili wa Mwea na mmoja kutoka eneo la Embu Magharibi. Akiongeza kuwa wanaendelea kuchunguza maeneo yote ambayo yanaweza kutokea miporomoko ya ardhi.
Kuwa na cases ya I mean drowning Mbeere South tumekuwa na watu wawili wameaga kwa sababu juu ya maneno ya flooding. Mwea watu wawili wameaga kwa sababu ya flooding. Embu West pia tumekuwa na kesi moja, na pia tuna monitor na tunaangalia sana zile areas ambayo tunasema ziko prone for landslides.
Aidha, wakazi wa eneo la Nyakite pia wamekumbwa na mafuriko ambapo chifu wa eneo hilo Philip Orwa amesema kuwa zaidi ya familia 300 zimeathirika. Orwa akisema kuwa baadhi ya biashara zimeweza kufungwa na pia waathiriwa kuhamishwa kutoka makwao.
The water level in Lake Victoria has risen and has moved towards homes and has affected structures and the population. If the water continues, schools like Modi, either primary or secondary, Angugo, primary and secondary, Nyora Kabuto, either will stay away from school to safeguard their life. Even the teachers are also people. They may not risk going to water, to move over water and risk their lives.
Brian Ochieng akiangazia hali ya barabara katika eneo hilo ameomba serikali kuingilia kati huku akihofia kuwa iwapo hali ile itaendelea, wanafunzi wanaweza kuchelewa kurudi mashuleni.
The issue of the flood itself, it has swept many places. We have got schools around, we have got churches around. To begin with this Modi Primary, Modi Secondary.
Immaculate Karimi, Undugu TV.